Habari za wakati huu ndugu mpenzi msikilizaji, na leo ningependa kuwaletea sehemu ya pili ya hadithi yetu inayomhusu Binti Zai. Usisahau kwamba hadithi hii imeandikwa na Director Oti na msimulizi wako ni Zaituni Mdee. Karibu tuende sote pamoja. Mapenzi yanachanua kila siku. Urafiki wa Zai na Hamza ulizidi kuwa na nguvu zaidi. Walikuwa wanakutana mara kwa mara. Mazungumzo yao yalikuwa ya kipekee sana, yanayojumuisha siri za ndani, ndoto na hisia za kweli. Hamza alikuwa na tabia ya kupenda sana utani na kucheka, lakini alionyesha upole wa hali ya juu na uelewa kwa Zai. Hali hii ilimsaidia Zai kujisikia kupendwa na kuthaminiwa kwa mara ya kwanza katika maisha yake. Wakati mwingine walikaa chini ya kivuli cha mti mkubwa kilichokuwa karibu na kijiwe cha Zai, wakizungumza kwa masaa na kusahau kuhusu dunia yenye changamoto sana. Hamza alionyesha upendo wa dhati kwa Zai kwa njia ambazo Zai alihisi kuwa ni za kipekee sana. Alijitahidi kumsaidia Zai kukabiliana na maumivu katika maisha yake, na alionekana kuwa ana lengo la kumfanya Zai ajisikie na furaha. Zai alijua kuwa mapenzi haya yalikuwa ni ya tofauti. Kila mara alivyokuwa karibu na Hamza, alijihisi raha na amani, hisia ambazo alikuwa amesahau kwa muda mrefu sana. Hamza alijua jinsi ya kumfanya Zai ajihisi kuwa wa kipekee sana, na alimkumbatia kwa upole na matendo ya upendo. Siku moja, Zai aliamua kumpeleka Hamza kwa bibi yake, Bibi Khadija, ambaye alikuwa na hali ya kiafya ya kudhoofika sana. Alikuwa na hamu ya kumtambulisha Hamza kwa bibi yake, na alijua kwamba bibi yake angefurahi kukutana na mtu ambaye alikuwa ni sehemu ya maisha yake. Alikuwa na matumaini kuwa Bi Khadija angeweza kuona furaha na upendo alioupata kwa Hamza. Walipofika nyumbani kwa Bibi Khadija, Zai aliketi chini na kuanza mazungumzo na bibi yake, Hamza akimsaidia kwa shughuli ndogo ndogo. Bi Khadija aliona jinsi Zai alivyokuwa na furaha sana, na alijua kuwa Hamza alikuwa na umuhimu maalum katika maisha ya mjukuu wake. Alimkaribisha kwa upendo, walionyesha mshikamano wa familia na urafiki wa kweli. Hamza alifurahia sana kukutana na Bi Khadija na alijua kwamba ilikuwa ni sehemu ya maisha ya Zai ambayo alikuwa ni jukumu lake kuitunza. Alionyesha heshima kubwa kwa Bi Khadija, akionyesha tabasamu la dhati na kutoa msaada pale ulipohitajika. Wakati wa chakula cha jioni, Hamza alizungumza na Bi Khadija kwa lugha ya heshima na alionyesha upendo kwa Zai na kumsaidia kwa moyo wake wote. Baada ya muda mfupi, walipomaliza kula chakula, Hamza alichukua simu yake na kupiga simu kwa ndugu zake. Aliwaonyesha Zai kwao kwa njia ya video call, akimwahidi Zai kuwa siku moja watakuwa na maisha mazuri huko mjini pamoja. Alizungumza kwa upendo na matumaini, akimwambia Zai kuwa ana ndoto za kuwa pamoja na yeye. Alimwahidi Zai kuwa atamchukua mjini mara tu mradi wa ujenzi utakapokamilika, na walikuwa na mipango ya kuanza maisha yao pamoja. Zai alijua kuwa maisha ambayo Hamza alimwahidi yalikuwa ya kuvutia na yenye matumaini. Alijisikia kuwa sehemu ya jambo kubwa zaidi, na alijua kwamba Hamza alikuwa na nia ya kumsaidia kufanikisha ndoto zake. Kwa mara ya kwanza alihisi kuwa amepata mtu ambaye angeweza kujenga naye maisha marefu yenye furaha na upendo wa kweli. Wakati walipokuwa akizungumza, Zai aliona jinsi Hamza alivyokuwa na mapenzi ya dhati kwake, na alijua kuwa alikuwa ni mtu wa kumsaidia kupambana na changamoto za maisha. Alikubali na kupokea mapenzi yale ya dhati, akimsaidia kujenga matumaini mapya Zai. Kwa mara nyingine, Zai alihisi matumaini, akijua kuwa upendo huu ni wa tofauti na yale aliyokuwa nayo hapo awali. Ahadi za maisha bora kwa wiki chache zilizopita, urafiki wa Zai na Hamza ulijengwa na mahusiano ya kipekee na mapenzi yaliyokuwa yakichanua kwa kasi zaidi. Hamza alionyesha upendo wa dhati kwa Zai, na Zai alijisikia furaha kubwa kuwa na mtu ambaye alimsaidia kujenga matumaini mapya maishani mwake. Mazungumzo yao ya kila siku yalikuwa na ladha ya upendo na matumaini, na walikuwa wakijenga mipango ya maisha yao ya baadaye kwa pamoja.
Wakati mwingine walipokutana chini ya kivuli cha mti mkubwa, walikuwa wakizungumza kuhusu ndoto zao za baadaye. Hamza alijisikia kutoa picha ya maisha bora ambayo walikuwa wakiiota pamoja. Alizungumza kwa furaha kuhusu jinsi watakavyoweza kujenga nyumba yao wenyewe na jinsi watakavyoshiriki kwa furaha changamoto za kila siku katika maisha yao. Alimwambia Zai kuhusu matarajio yake ya kuwa na familia yenye upendo na furaha, na alisisitiza kwamba alikuwa na malengo ya ukweli kwa ajili ya wao wawili. Alihisi jinsi matumaini mapya yalivyokuwa yakijengwa ndani yake. Alijua kuwa maisha yake ya sasa yalikuwa ya umaskini na changamoto, lakini kwa mara ya kwanza aliona mwanga na matumaini. Hamza alimpatia picha ya maisha bora, akimwonyesha Zai kuwa ndoto zake zilikuwa zinapatikana. Aliweza kuona maisha yao yakijengwa kwa upendo na mshikamano, na alihisi kuwa ana nafasi ya kujua maisha mengine tofauti na yale aliyopitia. Kila alipokuwa karibu na Hamza, Zai alihisi kuwa anaweza kufanikisha mambo makubwa zaidi. Aliweza kujiona jinsi Hamza alivyokuwa na ujasiri na umakini katika mipango yake, na alijua kuwa alikuwa ni mtu ambaye alimwamini kwa dhati. Hamza alimhakikishia Zai kuwa maisha yao yatajaa furaha, upendo na mafanikio. Aliweza kumsaidia Zai kujenga matumaini ya maisha bora, akimfundisha jinsi ya kuwa na matumaini hata wakati wa changamoto. Wakati walipokuwa wakipanga maisha yao ya baadaye, walijadili mambo kama vile nyumba watakayojenga, kazi watakazozifanya na hata majina watakayowapa watoto wao. Hamza alizungumza kuhusu mipango ya kuanzisha biashara ndogo ndogo mjini ambayo ingeweza kuwa na faida kwa familia yao. Alipata furaha kuona Zai akiwa na matumaini ya kweli kuhusu maisha yao yajayo, na alijua kuwa walikuwa wakijenga kitu cha maana pamoja. Sasa Zai alijivunia kwamba jinsi maisha yake yalivyokuwa yakibadilika kwa ajili ya upendo wa Hamza. Aliweza kuona jinsi Hamza alivyomsaidia kupambana na mawazo mabaya na kujenga matumaini mapya. Hamza alikuwa na mpango wa kumsaidia Zai kupata elimu zaidi mara tu watakapofika mjini, na alijua kuwa pamoja wangeweza kufanikisha mambo makubwa zaidi kuliko alivyofikiria hapo awali. Katika majira ya jioni, walipokuwa wakitembea pamoja kwenye kivuli cha mti, Zai alijiona akiwa na furaha na matumaini makubwa sana. Alijua kuwa maisha yake yangeweza kubadilika kwa namna ambayo hakuwa amewahi kufikiria kabla. Hamza alimhakikishia kuwa walikuwa na wakati mzuri mbele yao, na alihisi kuwa ndoto zake za maisha bora mjini zilikuwa zikikaribia kuwa kweli. Katika mazungumzo yao, Zai aliona jinsi Hamza alivyokuwa na upendo wa dhati na matamanio ya kweli kwa ajili ya wao wawili. Aliweza kuona maisha ambayo yalikuwa na tofauti kabisa na yale aliyokuwa nayo tangu utoto wake. Alijua kuwa pamoja na Hamza angeweza kufanikisha ndoto zake na kujenga maisha yenye furaha na mafanikio. Nini kitafuata? Je, Hamza atafanikiwa kutimiza ndoto za Zai kama alivyomwahidi? Fuatana nami katika episodi zinazofuata ili kujua haya na mengine mengi yatakayojiri. Na wakumbusha tu kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu ya Simulizi Picha. Mpaka wakati mwingine, chao.